Haleluya! Basi mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Amen. Leo ni siku ya kwanza. Tunazo siku 6 za kumsema Yesu mahali hapa. Tunakukaribisha sana katika siku hizi. Basi kwa muda kwamba kwa sababu umeenda, nimkaribishe mtumishi wa Mungu, mchungaji kutoka TAG, aje amuombe Mungu. Watumishi wa Mungu tutawasalimia Mungu, tutawasalimia watumishi wa Mungu kesho kulingana na muda, ndiwe lazi. Basi karibu, utaomba na umkaribishe mtumishi wa Mungu. Karibu.
Tuombe. Fumba macho yako kumheshimu Bwana. Baba yetu wa mbinguni, wewe uliotukuka milele yote, sante kwa ajili ya wakati ulio mzuri, wakati ambao Bwana sasa unaenda kushughulika na roho za Luhuwiko, unaenda kushughulika na kila mwanadamu mahali hapa Bwana. Baba Mungu wa majeshi, tunakabidhi kipindi hiki wakati huu. Ni wakati maalum sasa, kila roho inayosikia tunaifungua katika ulimwengu wa roho, tunanyamazisha giza lote, tunafuta katika jina lipitalo majina yote. Uweza wako sasa, anga hili tunatangaza uweza wako na nguvu yako Bwana Mungu. Wakati huu tunakusihi, pake mafuta mtumishi wako, kile ambacho amekusudia Bwana, uwepo wako ukashuke, tukasikie siri ya uzima. Wewe ni Jehova, wewe ni Mungu, hujawahi pungua, wakati wote ni utoshelevu. Tunaweka muda wakati huu sasa mikononi mwako na mtumishi wako mikononi mwako na mkutano mzima tunaukabidhi kwako Baba. Pokea sifa na utukufu katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Mkutano mzima tuseme amen.
Halo, Bwana Yesu asifiwe. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Wenyeji wa Mbinga, Bwana Yesu asifiwe. Ulioko nyumbani, Bwana Yesu asifiwe. Aise. Ulioko barabarani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mnaofanya biashara, Bwana Yesu asifiwe. Mlioko nyumbani, Bwana Yesu asifiwe. Mnaosikia sauti hata kama uko sokoni, Bwana Yesu asifiwe. Tunaye mtu mmoja wa kusifiwa. Yuko mtu mmoja anayestahili kusifiwa, maana huyo ndiye aliyesababisha tuje mahali hapa, ndiye amesababisha kwamba tuje tena mahali hapa Mbinga, kwa sababu yuko mtu mmoja ambaye anastahili kusifiwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Yuko mtu mmoja tu katika ulimwengu wa sasa, ni mmoja tu, yeye ndiye anayestahili kusifiwa. Wako wengine wanapiga manyanga, wengine wanafanya kila jambo, wengine ni mabaunsa, lakini yeye sio baunsa wa kawaida. Yeye ni Mwokozi, yeye anastahili kusifiwa, yeye ni Mwokozi, yeye ni mwanaume wa wanaume. Nataka niambie, nimemleta jioni ya leo, nimemleta Mbinga, mwanaume wa wanaume, yeye ni Mwokozi. Haleluya. Bwana Yesu akubariki sana. Jioni ya leo, kwa muda mchache, nina ujumbe ya kwamba yuko aliyezaliwa kwa ajili yetu, yuko aliyezaliwa, yuko ambaye yeye anachukua mizigo, anachukua misiba, anachukua mateso, anachukua shida, anachukua mikosi. Nimemleta huyo mtu wa mahali hapa, sikia habari njema. Nimemleta mtu mmoja anayeitwa Yesu Kristo, aliyezaliwa kwa ajili yetu, ambaye yeye kila jicho likimtazama, Majibu yanaonekana. Akienda kwa hospitali wagonjwa wanasikia uzima, akienda hata kwenye ICU bado watu wanapumua, wanamuona yeye. Nimemleta huyo, nimemleta mwanaume wa wanaume. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hebu nipe muda mchache niseme na wewe, maana nataka nimseme huyo, na nafikiri kesho nitasema tena ujumbe. Naanza leo, lakini kesho nitaongea tena, maana huyu ni wa ajabu, ni mwanaume wa pekee ambaye halinganishwi na mtu yeyote, ambaye alikufa akafufuka. Wengine wanakufa wanaoza, lakini yeye alikufa akafufuka. Nimemleta mwanaume, nimemleta mtu wa ajabu, nimemleta mtu wa ajabu. Mungu akubariki. Hebu tusome kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Biblia inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo. Nimesimama mbele ya watu wako Bwana, nitumie katika jina Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu Samuel, vile hebu funga mkono tu. Jamani, huyu ni mtumishi wa Mungu, tunatembea naye maeneo mengine, ni mtumishi anayetumika. Mnaomfahamu Abiudi Misholi, huwa anazunguka naye kama video. Hapa tuko live na siku zote tutakuwa live, mtakuwa mna watu hata kama yuko mbali atasikia habari hizi kupitia YouTube. Haleluya. Ni mtumishi wa Mungu. Pia waimbaji, hata mnaotaka kurekodi, mnarekodi studio zingine za ajabu ajabu, lakini mkimtumia huyo unashangaa hata upako wa Abiudi anamrekodi huyo hapa. Nyimbo za Abiudi anarekodi huyo hapa. Kwa Mungu amempa neema kwamba angalau tuwe naye kwenye mkutano. Kwa hiyo ni mtu mkubwa, ile tu amejishusha kwamba aje kwa ajili ya watu wa Mbinga. Haleluya! Vijana wangu, pungeni mikono mahali popote mlipo, maana anajua muda wetu unatosha. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema maana kwa ajili yetu mfalme amezaliwa, mtoto amezaliwa. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Sio wote wanazaliwa kwa ajili yako Bwana, ila yuko mtu mmoja tu ambaye amezaliwa kwa ajili yako. Mama, usilie, inawezekana upitia changamoto, umehangaika, hujatambua ya kwamba yuko aliyezaliwa kwa ajili yako. Hata kama wamekukatisha tamaa, lakini bingwa aliyezaliwa yeye ni shida zote anazitatua. Hata jioni ya leo uliyelala kitandani nyumbani, sikia habari njema ya kwamba yuko aliyezaliwa kwa ajili yako, yuko aliyezaliwa. Mpendwa, wewe waliyekwambia una mikosi, nataka nikwambie yuko anayeondoa mikosi. Wewe, huu mkutano ni wa Bwana. Wagonjwa watafunguliwa, wenye mateso wataacha papa, Bwana atawatokea upya. Maana nataka nikwambie, tumemleta mtu wa ajabu, mtu ambaye halinganishi na mtu yeyote, wala hawezi kufananishwa. Huwezi ukamlinganisha na makuhani, huwezi ukalinganisha na wanaofanya mazingaombwe. Yeye ni mfalme wa wafalme, yeye anaweza. Jioni ya leo yuko tayari kukuwezesha pale utakapohitaji msaada wake, maana kwa ajili yetu amezaliwa mshauri wa ajabu. Kumbe unashauriwa na watu wa ajabu wasiokufaa, unashauriwa na watu ambao hawajasoma, hata ushauri hawajui. Unashangaa anayekushauri na yeye mwenyewe ana shida, anayekushauri yenyewe ana mateso, lakini kumbe umesahau yuko mshauri wa ajabu. Yeye akikushauri kila jambo linakaa sawa, akikushauri kwenye biashara unafanikiwa, Ushauri kwenye kilimo unainuliwa. Nataka nikwambie binti, akikushauri huyu mshauri, hata wanaume watakuja wenyewe, maana yeye anajua ni nani anayefaa kwenye maisha yako. Haleluya! Mshauri wa ajabu, maana kwa ajili yetu amezaliwa. Watu wa Mbinga amezaliwa kwa ajili yenu. Watu wa Mbinga, sikio ulioko nyumbani, amezaliwa kwa ajili yako. Haleluya, haleluya, haleluya! Amezaliwa kwa ajili yako. Yuko aliyezaliwa kwa ajili yako mpendwa, yuko aliyezaliwa. Tumempeleka huyu Yesu sehemu moja anaita Bariadi. Kuna wachawi kule na waganga wa kienyeji wakubwa, lakini bahati mbaya, kumbe mke wa mganga wa kienyeji, mganga ameshindwa kumganga mke wake. Akaja kwenye mkutano. Baada ya neno la Bwana, Bwana akafanya jambo, mshauri wa ajabu akaingilia kati, mapepo yakalipuka, mapepo yote, majini yote yakasipuka. Yule dada akasema mama yake mkubwa ni mganga wa kienyeji, mume wake ni mganga wa kienyeji, ametoka kwenye familia ya waganga wa kienyeji. Nataka nikwambie, na kule uchawi ni sawa na maduka tu, wameweka kama maduka ya madawa, kama unavyofanya biashara. Bwana alitutuma kule ambako wanafuga na fisi zina majina huko, Bwana akaenda kuonekana kwamba yuko mshauri wa ajabu. Hata fisi wanatambua ya kwamba yuko mwingine ambaye ni zaidi yao. Nataka nikwambie, Yesu ni Mwokozi, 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 Yesu ni Mwokozi. Tukaomba na ule mgonjwa, Bwana akaingilia kati, mgonjwa akafunguliwa. Siku ya pili nashangaa simu inapigwa, nashangaa inapigwa na mume wake, anasema mchungaji, tunakushukuru sana. Mganga anashukuru kwa kuwa mke wake amepona. Nataka nikwambie, hata waganga wanajua ya kwamba yuko mwanaume. Mwanaume ni mmoja tu mpendwa, hata majini yanatambua ya kwamba yuko mwanaume. Haleluya! Tunamleta Yesu, mshauri wa ajabu. Mganga akasema nashukuru sana mtumishi, maana tumehangaika, tumeshindwa, tumehangaika, amepiga manyanga. Yesu hatushiki na manyanga. Nataka nikwambie, kuna waganga wengine wanaweka picha za nyoka, wameweka na picha za vibuyu. Nataka nikwambie, vibuyu vyote tunavipasua pasua, havina kazi, bali jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Lipo jina moja tu, tumemleta Yesu mpendwa, aliyezaliwa mfalme wa ajabu. Tumemleta Yesu kwenye mji wa Mbinga. Sikia habari njema ulioko nyumbani, sikia habari njema ulio sokoni, sikia habari njema. Tumemleta mwanaume. Haleluya! Kwa ajili yetu amezaliwa. Yesu amesema tuje huku, haijalishi kukoje. Yesu amesema tuje, haijalishi kuna gharama kiasi gani. Yesu akasema nenda, maana Mbinga kuna watu wana shida, wanahitaji kukutana na mimi, wameonewa na waganga wa kienyeji, wanawatisha na kuwatisha. Nataka nikwambie, Yesu ni zaidi ya kiboko cha aina yote. Yesu ni zaidi ya watu wote. Yesu anaweza, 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 Yesu anaweza. Mganga wa kienyeji akasalenda. Haleluya. Tukaenda siku nyingine, tukashangaa mganga wa kienyeji anasema niko tayari kumpokea Yesu. Kumbe hata manyanga, hata waganga wanaonewa, wanaloga na wenyewe hawana nguvu. Nataka nikwambie, ukiwa na Yesu ni jina, jina lipitalo majina yote, jina ambalo jioni ya leo ukiliamini shida zinaisha, ukiliamini jina hili mateso yanaondoka, ukimwamini Yesu anaweza. Haleluya. Yesu, twende kwa nani wapendwa? Tumepewa mtoto wa kiume, ufalme umabegani mwake.
Kumbe tunatawala na Yesu. Ukiwa na Yesu unakuwa ni mfalme, unatembea kama mfalme. Hata waganga wa kienyeji, hata majambazi, hata vibaka hawana nguvu, maana unaye mtu wa ajabu, unaye mtu ambaye sio wa kawaida. Yesu sio mtu wa kawaida. Huwezi ukamlinganisha na waganga ulionao, huwezi ukalinganisha na hirizi uliovaa, maana unaishi kwa hirizi. Hirizi haijakusaidia, bado wachawi wanakuroga, bado unachanja chale. Lakini jioni ya leo yuko mwanaume Yesu anakomesha kila aina tatizo. Yeye akiingia kila jambo linanyamaza kimya. Sikia habari njema, mtu wa Mbinga, hata ulioko nyumbani, inawezekana umesema sio dini yako, na mimi sijaleta dini, nimemleta Yesu akusaidie, maana una mateso, una shida, una magonjwa, una mikosi, mateso yamekukamata. Njoo kwa Yesu. Haleluya. Yesu ana upendeleo wa dini zote. Siku nyingine nimepigwa simu hapa hapa, wanaita si wapi huko Songea huko huko, watu wa dini ile ingine ya mama mdogo wamehangaika, wamehangaika, imeshindikana, wamefanyiwa kila kitu. Mwingine anasema madudu gani, imeshindikana. Wakasema sasa yuko Yesu anapatikanika mahali fulani. Tulipoingia akapewa namba, tulipoingia kuomba, mtu ambaye alikuwa anajua kesho afike akashangaa amepona. Na mimi ninavyokuambia, amewapa na ndugu zake wengine namba, na wenyewe anashuhudia yeye mwenyewe kule kule, wanashuhudiana wao kwa wao, maana wamemwona Mungu aliye hai. Nataka nikwambie hakuna jina jingine litakalokuokoa mpendwa, ni jina la Yesu tu, jina lipitalo majina yote mpendwa. Acha kuhangaika na waganga, acha kuhangaika na hiyo dini. Yupo Yesu, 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 Yesu ni kiboko. Haleluya. Neema ikishuka, nafikiri ndani ya siku mbili hizo watakuja, maana niwaambia anakuja huko huko, wako sijui vijiji gani, niko kwenye message, lakini wanashuhudiana na wanasema naomba usiache kutuombea. Hata kama wana siri, tuna wanafunzi wengine ni wasiri, wanamtumikia Yesu kwa siri. Hata kama hujajua wewe, inawezekana una dimba dimba, lakini nataka nikwambie yupo mwanaume Yesu, hana upendeleo, anaweza mahali popote. Yesu ni Mwokozi, Yesu anaweza. Haleluya. Nataka nimseme Yesu anavyoweza kwako. Inawezekana hujatambua tu, unahangaika, unateseka, umetutoa na ng'ombe na mbuzi. Yesu anaponya bure, hahitaji mali yako, hahitaji mbuzi zako, anachohitaji ni moyo wako tu. Ukimkubali anaingia kwako, hata hana mipangilio mingi, wala hakumbuki kwamba ulifanya nini. Yote yanawezekana ukiamini. Jioni ya leo Yesu anapindua meza, Yesu analeta mabadiliko. Haleluya. Tumseme Yesu, tumseme huyu mwanaume. Hata mimi yule ni mwanaume wangu. Hata ninapotembea inajua yuko mwanaume wangu Yesu. Hata ninapotembea naringa kwa sababu ninaye mwanaume. Hata wakija wachawi nasema nyie yuko mwanaume, hamjatambua. Watu wengine wote wanavaa madera, wanavaa madera na masketi, lakini mwanaume ni mmoja tu. Yeye akisimama akisema ndio, hakuna wa kupinga. Akisema unainuliwa, unainuliwa kweli. Akisema unapandishwa cheo, unapandishwa mpendwa. Hata kama amepiga manyanga, hakuna wa kuzuia. Jina la Yesu likuwezeshe, jina la Yesu likuponye, jina la Yesu lifanye kazi. Hujatambua tu. Siku ingine mama mmoja Makambako akawa na mgonjwa. Mama huyo ni wa dini yetu, Mkristo, akakutana na kijana mmoja wa dini ya mama mdogo, akasema mimi pamoja na kwamba nasali dini ya mama mdogo, lakini yuko mtumishi akikuombea yeye, hata sisi familia yetu anatuombeaga huyo. Mtu wa mama mdogo anampa namba Mkristo, anamshuhudia ya kwamba Yesu anaweza, pamoja na kwamba yuko kule, lakini Yesu anaweza. Nataka nikwambie mpendwa, tunalo jina pekee, Kuna wanafunzi wengine ni wasiri. Wewe umechelewa, hujatambua tu. Waliotambua wamemshika Yesu sawa sawa. Anaambia Bwana, mimi pamoja na kwamba niko huku, lakini uzima uko mahali fulani. Kule kwa Yesu kuna uzima. Anawashuhudia watu walio kwenye dini yetu ambao bado hawajatambua, madishi yameyumba, hawajitambui, wanaishi kwa kubahatisha. Lakini mtu wa dini nyingine anasema huyo mliye naye sio mtu wa kawaida. Anasema nenda kwa mtumishi wa Mungu, yule atakuombea utakuwa salama. Hajasema uje kwenye dini yangu, hapana. Anasema nenda kwa yule mtumishi wa Mungu wanayemtaja Yesu, hata kama Yesu wa Yesu, lakini anajua kwamba Yesu anaweza. Jioni ya leo Yesu akuwezeshe mpendwa, inua macho yako mtazame yeye. Yeye ni Mwokozi, yeye ni Mwokozi. Haleluya. Mungu akuwezeshe tu. Jina la Yesu linaweza. Jina la Yesu linaponya. Hivi nataka kuambia hivi, tuna waganga wawili wameokoka huko, wamemuona Yesu, wameacha hata kupiga manyanga. Mungu atawainua, watakuwa wachungaji, maana Bwana anaangalia ni ndani. Nataka nikwambie, umebaki wewe unayehangaika na manyanga, umevaa hirizi ili zaidi kusaidia, umekaa kukaa kusema watu, lakini nataka nikwambie Yesu anakupenda. Hilo tatizo lako hautalimaliza kamwe. Unamhitaji mtu mmoja anayeitwa Yesu Kristo. Yeye ni Mwokozi, ni Mwokozi. Jamani, naomba nimseme tu Yesu jioni ya leo. Kuna sehemu kuna vituko. Tulikokuwa huko Bariadi, mama mmoja, yule mama ametoka kumbe Morogoro, ana likidonda pale kubwa linatoa na usaha. Akaja kwenye mkutano, tukamwombea, madudu yakalipuka, baadaye akafunguliwa, kidonda kikaanza kukauka. Akasema, mtumishi, naomba nijieleze uwazi, mimi nilikuwa nimeokoka, ila nilianguka baada ya kuona mambo yamenizidi. Nimetoka huko nimekuja Bariadi kwa sababu kuna waganga huko, waganga vispecial, maana kule ndio kwenye waganga kule, kama unasikia kule ambako wanasema kuna waganga, kuna majina wanayotamka kule. Kwa hiyo nimekuja huku ili nitibiwe, nilimeona tu, maana nimeona siponi. Akasema, mtumishi, lakini nashangaa nimetumia zaidi ya miezi mitatu, nimetumia zaidi ya milioni 6 sijapata majibu, lakini kwenye mkutano huu Bwana amenirehemu, nimepona. Nikasema sasa Bwana anakufundisha kwamba unapotea, dishi limeyumba, unahitaji kumrudia Bwana. Nataka nikwambie mpendwa, usitangetange, tulie naye, baki njia kuu mpendwa, baki njia kuu. Walioko nje wanakutamani waingie kwako, wewe hujatambua tu mpendwa. Yesu ni Mwokozi, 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 Yesu ni Mwokozi. Karabobosha karaboshika. Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Mwokozi. Wenye magonjwa wanafunguliwa, wenye kansa inaondoka. Yesu ni Mwokozi, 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 Yesu ni Mwokozi. Wanaompenda na wamshangilia huyu mwanaume na wamuinue yeye. Yeye ni Mwokozi, yeye ni Mwokozi, yeye ni Mwokozi, yeye ni Mwokozi, ni Mwokozi, ni Mwokozi, ni Mwokozi, ni Mwokozi, ni Mwokozi, ni Mwokozi. Haleluya. Yule dada akasema, mchungaji, naomba nijiweke wazi, niliteleza baada ya kuona tatizo limezidi. Shetani asikuondoe kwenye njia yako mpendwa. Hivi ninavyosema, nikasema sasa ukifika kwa mchungaji ukajieleze kwamba mimi niliteleza, lakini nimemkuta Yesu amenirudisha upya, ameuisha upya. Nikasema utanipa na mchungaji niongee naye, nimwambie habari zako. Nikasema kama ulitumia milioni 6 kwa waganga wamekutapeli, kwa Yesu hujafanya lolote, una kazi ya ziada, maana Mungu amekuhurumia. Pendwa, Yesu anakupenda.
Pamoja na kwamba unamchaweni mcharuko, lakini Yesu anakupenda hivyo hivyo. Pamoja na kwamba hujakamilika, bado Yesu anakupenda. Pamoja na kusema una dini, bado Yesu anakupenda. Pamoja na kwamba unajiona unafaa, bado Yesu anakupenda. Pamoja na kwamba una njaa za mkato, bado Yesu anakupenda. Pamoja na kwamba unarukaga usiku, bado Yesu anakupenda. Pamoja na kwamba unalihirizi linapumua, bado Yesu anakupenda. Mpendwa, njoo kwa Yesu, Bwana akuhurumie. Unahangaika tu, magonjwa yanakutesa, shida hazijaisha. Yesu anakupenda. Ndio anashangaa, unakuta unampeleka pepo India, pepo linapelekwa India, linapanda na ndege, kumbe ni pepo tu limepanda. Mara nyingine unalipeleka hata ICU, unaenda ICU kule, unapumulia kwenye pumuzi na lenyewe linapumua, maana ni pepo limo ndani. Nataka nikwambie wapendwa, ni muda wa kusimama kidete pamoja na Bwana. Watu wamuone Mungu tuliye naye, wamuone ni watu tofauti. Tunaye Mungu wa tofauti. Mpendwa, unahitaji kutambua ya kwamba Yesu anaweza. Haleluya. Nasema mifano hai sio ya kubahatisha. Yesu anaweza. Kwa ajili yako amezaliwa. Kwa ajili yako amezaliwa. Kwa ajili yako amezaliwa. Kwa ajili yako amezaliwa. Inawezekana umekata tamaa, unaota ndoto za watu waliokufa, kumbe kuna lijitu linakuchezea hapo hapo, hujatambua tu. Linakuja na kukupa pole, kumbe ndio hilo linakula nyama yako, linakunywa na damu yako, hujatambua. Ujanja ni kukimbilia kwa Yesu mpendwa. Yeye ni kiboko cha wachawi. Wachawi wanatambua ya kwamba yeye Yesu ni kiboko yao, hawana mwingine zaidi ya Yesu. Mungu akubariki sana. Inatosha. Bwana akupe neema. Kesho waleteni wagonjwa wakutane na Yesu. Waleteni wenye shida. Hata wewe unayesikia habari hizi, ndio maana tumefunga spika juu, nasikia zinakusikia, zinakufikia. Unasemaga watumishi wanapenda hela. Hata sisi tunazo hela za kukupa wewe, wala usitutishe na hela ulizo nazo. Lakini hakuna ambaye hapendi hela dunia. Hata wewe likidondoka chini utaokota, utaiacha. Lakini tumemleta Yesu kwa ajili yako. Hatujaja kufanya biashara wala hatuuzi mafuta wala chumvi wala sukari, ila tumemleta Yesu kama alivyo. Ukimkubali unapona, ukimkubali unafunguliwa, magonjwa yanaondoka na shida zinaondoka. Bwana anapindua meza, Bwana anafanya upya. Nataka nikwambie mpendwa, shetani amekukamata, anakutumikisha, unajiona uko sawa, hauko sawa, unateswa tu wewe, unateswa na mauti na kufuatilia. Jioni ya leo Yesu akusulumie tu, akuhurumie mpendwa. Inawezekana hujatambua hayo magonjwa unayoteseka nayo sio magonjwa ya kuzaliwa nayo, ni shetani ameyapandikiza kwako. Ukiliamini jina la Yesu, Yesu anapindua meza mpendwa. Yesu apindue meza kwako. Mungu akubariki. Kora babashika. Wanawake, Mungu awainue tu, awahurumie. Bwana kuhurumie mtu wa Mbinga uliyekata tamaa, unataka hata kujiua. Yesu akuhurumie tu. Wewe unayetaka kujinyonga kwa sababu ya dunia, sio wewe, ni adui tu amekukamata. Nakumbuka siku moja tukawa tunahubiri mkutano Luchewa, kumbe mtu anaenda kujinyonga, ameshika kamba kabisa, anaenda injili ikawa inahubiriwa, akawa anasikia. Nikashangaa usiku mtu anagonga, anamleta, wamemleta. Anasema, mtumishi, naomba mimi nilikuwa naenda kujinyonga, ulipokuwa unahubiri nikawa nasikia maneno yale, nikakuta kama kuna kitu kinanifungua ndani. Kwa hiyo nimekuja ili uniongoze saa tu, nahitaji kubadilika, maana shetani amenikamata. Kumbe shetani anakutumikisha, unafikiri ni akili yako, kumbe sio akili yako. Na ndio maana unavua nguo hata kwa watoto wadogo, kwa sababu dishi limeyumba, hauko sawa, hauko sawa sawa mpendwa, umekamatwa, unatumikishwa kwa sababu shetani anakutesa, sio kwa akili yako. Haukuzaliwa hivyo wewe, wala haukuzaliwa kwa mama huruma, ila shetani amekukamata tu. Jioni ya leo sikia habari njema, Yesu aingie kwako, akubadilishe, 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 maana yeye ni Mwokozi. Kwa ajili yako amezaliwa.
Uliyekata tamaa, hata kama uko nyumbani, magonjwa yamekukamata, unashindwa kupata majibu. Inawezekana hospitali wamekwambia hutapona. Nataka nikwambie daktari sio Mungu. Yuko msemaji wa mwisho Mungu kwenye maisha yako. Chukua hatua, njoo kwenye makutano haya. Inawezekana neema ikashuka kwako, neema ikafunuliwa kwako tena. Haleluya. Inawezekana wamekwambia wewe una magonjwa ya kufa. Nataka nikwambie haufi kwa mawazo ya mwanadamu wala kwa vipimo vya maabara. Tunakufa kwa mpango wa Mungu. Hautakufa kienyeji mpendwa. Inawezekana ni watu tu wamefanya mambo yao. Jioni ya leo siku ya kufunguliwa. Bwana kufungua huko huko nyumbani. Bwana achilie neema, achilie neema, achilie neema, achilie neema. Ashikarabo saikarabo, achilie neema, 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 neema. Akufungue tu, akufungue. Hata kama wamechukua sura yako, Bwana afanye urejesho, arejeshe upya. Hata kama wamechukua nyayo zako, Bwana arejeshe. Hata kama wamechukua jina lako, Bwana arejeshe. Mungu akuhurumie tu. Amani ya Kristo ikufunike mtu mahali hapa. Nina ujumbe kwa ajili yako wiki hii. Mwalike na jirani, mwalike na mtu yeyote. Ujumbe wa wiki ni kwa ajili ya kukutangazia kwamba yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu. Ujumbe wa wiki ni wa kukutengeneza na Mungu. Inawezekana unaishi katika mazingira magumu, unafanya kazi haufanikiwi, kumbe unaingiza pesa kwenye mfuko uliotoboka. Wiki hii ni wiki ya kushona upya, ni wiki wa kutengeneza, ni wiki wa kumwona Bwana, ni wiki ya kufunguliwa, ni wiki ya kufunguliwa, wiki ya kufunguliwa, wiki ya kufunguliwa, wiki ya kufunguliwa, wiki ya kuponywa. Ai, muda umeisha, natamani kuendelea. Hebu simama mahali ulipo. Karaboshika. Hebu simama mahali ulipo. Hebu tusimame watu wote. Ikiwezekana usogee basi. Tuombe kwa kumaliza pamoja. Natamani tumalize kwa pamoja. Niwaombe mnaoondoka mje tumalize kwa pamoja jamani. Nimeongea kwa muda mchache sana. Hauwezi ukajua mara nyingine Mungu ana kusudi jema. Hata ulioko nyumbani chukua hatua hapo hapo ulipokaa. Yesu atakutokea hapo hapo. Yesu hahitaji watu wengi. Anakuhitaji wewe tu. Hebu chukua hatua jioni ya leo. Ingia kwenye moyo wako wa imani. Bwana kuguse. Hebu watu wote tuinue mikono yetu juu, ishara ya kusalenda kwa Bwana. Karaboshika. Hata ulioko nyumbani unaweza ukainua mkono wako huko nyumbani. Bwana atakutembelea tu, maana Mungu ni wa rehema, sio mkali kama walio wengine, kama walivyo mitume na manabii ni wakali. Yesu sio mkali, ni mnyenyekevu wa moyo. Anahitaji tu akushauri jioni ya leo, akubadilishe tu. Hebu funika macho ukiwa umeinuka mkono wako juu, nami naenda kuomba. Hata ulioko nyumbani unaweza ukaungana na watu hawa ukafunika macho. Nifuatishe sala hii wote. Sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, naomba unirehemu, unisamehe kwa yote niliyokukosea katika maisha yangu yote. Kuanzia leo nahitaji kubadilika. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Moyo wangu uambatane na wewe siku zote za maisha yangu. Asante kwa kunisamehe, asante kwa kunisamehe. Nitakutumikia wewe kwenye maisha yangu yote kuanzia sasa. Bwana, nipokee tu, moyo wangu uambatane na wewe siku zote za maisha yangu. Asante kwa kunisamehe Baba, katika jina lako Yesu Kristo. Watu wa Bwana wako mahali hapa Bwana, wengine wako nyumbani, wengine wana shida, wengine ni wagonjwa, Wana mateso mbalimbali, wanahitaji kukutana wewe Bwana. Jioni ya leo Bwana, nimesema habari zako, nimesema kwa ufupi, lakini kesho Bwana nitaendeleza. Na kusihi Bwana waguse, waguse wanawake, waguse wanaume, waguse watoto, waguse vijana. Bwana ukafanye mabadiliko kwenye maisha yao sasa. Wale ambao umekusudia kuwaponya jioni ya leo, wale ambao Mungu nalo kusudi jema, hata kama hayupo hapa, yuko nyumbani, Bwana ukaseme naye tutakapokwenda kuomba. Bwana ukafungue milango, shida yake ikaishe kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana wafunike, Bwana wafunike tu kwa msaada wako Mungu. Uwahurumie wanawake wa Mbinga, uwahurumie wanaume wa Mbinga katika jina la Yesu Kristo. Ukiwa umefunika macho, hebu shusha mkono. Inawezekana upo katikati yetu unasema, mchungaji, nahitaji kukutana na Yesu jioni ya leo. Kama upo unaweza ukainua mkono wako juu, nami nitaomba kwa ajili yako. Kama upo, inua mkono wako juu, kisha chukua hatua ya kusogea mbele, maana Bwana anahitaji kukutana nawe. Sogea mbele, hebu sogea basi. Bwana anakusudi na wewe jioni ya leo. Hebu sogea, usiogope. Yesu analo kusudi jema. Hajanituma kwa bahati mbaya mahali hapa, amenituma kwa sababu maalum. Wako watu wanapitia changamoto, wengine mauti zinawafuatilia, lakini jioni ya leo hatulioko nyumbani, inua mkono wako huko nyumbani, maana Bwana atakutokea na kusubiri uliyesalia, unayesitasita, moyo wako unakusukuma, pita mbele na kuonya kwa jina la Bwana. Hii ni neema ya pekee Bwana ametutuma kwa neema hii tukuletea habari njema ya kwamba Yesu anagonga hodi kwenye mlango wako. Hatulioko nyumbani, inawezekana una pesa hujatambua tu, Bwana ametutuma. Hata bajeti ya mkutano huu iko mikononi mwake, yeye ametutuma kwa ajili yako. Kama uko mwingine uliyesalia, unaweza kusogea mbele. Kama upo moyo wako unakusukuma, njoo. Hii nafasi ni ya kwako. Nafasi hii ni finyu, wengi wanaitamani hawajaipata, lakini Bwana jioni ya leo akupe neema. Kama upo, inua mkono wako juu, sogee, uwe miongoni mwa watu hawa. Na ulioko nyumbani, na wewe inua mkono wako juu huko huko. Napoenda kuongoza sala ya toba watu hawa, utanifuatisha maneno haya pamoja na walioko mkutanoni. Funika macho, sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, naomba unirehemu. Mimi ni mwenye dhambi, ninaungama leo. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Moyo wangu uambatane na wewe siku zote za maisha yangu. Bwana Yesu, tawala maisha yangu, unifanye kwa mtu mpya, unibadilishe, unifanye kwa mwema, nikutumikie wewe kwenye maisha yangu yote. Asante kwa kunisamehe. Amen. Basi msogee tuombe, wachungaji. Ngoja nishuke tu. Baba, kwa jina lako Yesu Kristo, rabosh rabosh, kwa Yesu Kristo, kila nguvu ya adui na iangamiza kwa moto,
Baba, katika jina la Yesu.
moto la kila nguvu ya mateso kwa chini, kila roho ya mateso na iangamiza kwa moto, na achilia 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 moto kwa jina Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, namleta mtoto huyu, naachilia nguvu ya uponyaji, navunja, naharibu, nang'oa, napiga.
Karabosika raina masamba rabosha rabobosika karabosha raina masamba rabosha rabobosamba, msiondoke.
Bwana, achilia uponyaji, roho ya uponyaji ingie ndani mwake. Navunja, naharibu, napiga kwa jina la Yesu aliye hai.
Rabosamba rabosha karabosika raina masamba rabosika kwa jina Yesu.
Achia mtoto huyu awe mzima.
Rabobosamba rabosha raina masamba rabosha rabobosamba rabosha rabosh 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 rabosh, moto moto moto!
Roho ya mateso, roho ya mateso, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake.
Haya, toka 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 nje, toka toka toka, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwa Yesu.
Uwe mzima kwa damu ya Yesu.
Kila nguvu ya toka, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Na mimi na moto.
Raina masabarabosa, kwa jina achilia moto, kwa jina Yesu achilia moto.
Toka ndani yake.
Kila nguvu ya adui ishindwe kabisa.
Toka ndani yake. Nguvu za giza.
Baba, hata walioko nyumbani uwaguse na kuwaponya kwa jina Yesu.
Pepo wachafu.
Amen. Basi mchungaji, ukutane na watu hao, uwe na maneno mawili matatu ya kusema nao. Uwe na maneno mawili matatu ya kusema na watu hao. Kutane nao, uwe na maneno mawili matatu ya kusema nao. Bwana wa rehemu tu. Inua mkono wako juu nikuombee basi. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, watu hawa ni mali yako, na wasogeza kwa kuwagusa na kuwaponya. Mkono wako Bwana usimame pamoja nao, wape neema ya ushindi. Wanaporejea nyumbani, urejee pamoja nao. Roho za magonjwa na shida zote zishindwe kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amina. Kesho tutaanza mapema kabisa na kwaya zote tujihimu mapema, tutaanza saa 9 kamili. Basi nimwalike Mchungaji Rutu aweze kuahirisha. Karibu.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mwema mwaminifu, uliye hai, uliyeshinda kifo na mauti, asante kwa ajili ya mkutano na injili, Bwana majeshi. Baba, ikazae matunda, kapige kelele ndani ya mioyo yetu, e Bwana majeshi. Asante kwa ajili ya sai watoto wako wanapokwenda kuondoka mahali hapa Yesu, watangulie wafikishe mahali pale wanapokusudia kufika, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila aina ya vita, kila aina ya uchawi, kila aina ya mitego ya ibilisi haina mamlaka katika njia, katika njia panda, katika lami, katika njia za vumbi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, watangulie, wasafirishe, wafikishe salama panapokusudia kufika, katika jina la Yesu Kristo aliye hai nimeomba na kuamini, amen.